Oh my God, guys, nimekuja hapa juu ya Dennis Mutara. It's a very very sad news. Yani guys, mnajua Dennis Mutara he's a gospel, Kikuyu gospel artist, very very famous Kikuyu gospel artist. Na pia anapenda sana, alikuwa na hizo time alikuwa na record video, alikuwa anachanganyisha na nyimbo za mapenzi. And let me tell you guys, yani nyimbo zake they are just wow mpaka wa leo, yani hizo nyimbo nakuambia zinakuwa watu wengi bado wanasisikiza. Like kuna moja napenda yenye inasema thĩna nĩ mũru nĩ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ gweterera, ningĩ ũgatũma mũndũ aremwo gũkenerera mũtũrĩre, akona tarĩ we wombirwe kĩmenyithia kĩa mũtangĩko, ningĩ Ngai nĩ mwĩhokeku twamũkaĩra nĩaiguaga. Nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo, nĩkuona ndonete ta waikara ngagĩa na ngoro ya gũthethũka, no ĩndĩ rĩu ndaiga nĩ sorry Ngai nĩnyonete nĩ ũnjĩciragia. Alafu kuna ingine tũtikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo, ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Oh my God, na kuna ingine ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Mwendwa wakwa ndĩmĩkaga cua nĩ ndamuonia ikeno torĩa mwathani aranjatha, anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe wendo kwenda gũthuthĩrwo. Oh my God guys, hizo na mingi sana, yani nakuambia nyimbo za Mutara they are just more fire. But let me tell you guys, the sad news is saizi Karangu Muraya ameweka kwa page yake akasema kuwa alikuwa ameenda kuvisit Dennis Mutara, na saizi Dennis Mutara is in a very very bad condition. Akasema kuwa ameongea yeye na familia yake wameongea kuwa kesho wapatane, ndio waende waangalie the way forward. Na ukiangalia kwa hizo photos guys, mtaona kuwa Dennis, pole msijali, nilikuwa nimevaa nguo za kulala but sasa nikaona nitarecord hii video, sasa nikavaa hii juu. Usijali kwani niko na nini ndani, ni nguo za kulala. So Dennis, oh my God guys, yani mambo yo happen. Watu wengine, yani mimi nikiangalia mtu kama Dennis Mutara hivi najua ukweli shetani yuko. Shetani yuko. So Karangu Muraya amesema kuwa kesho ataenda kumeet na familia yake na wataongea waone the way forward cause Mutara is in a very very bad condition. Amesema kuwa watu wakuwe very very careful, wasikuwe conned na page za Dennis Mutara cause now Dennis Mutara hali yenye ako kwa hali mbaya such that hakuna kitu anaweza hata post. Hakuna kitu anaweza post. And let me tell you guys, tukiangalia hapo nyuma, Dennis Mutara he have been very very famous. Saizi ukiangalia watu wenye walikuwa the same league walikuwa kina Jane Muthoni. Yani Jane Muthoni saizi ni mtu mwenye ako mbali sana. She's very very far. Ukimwangalia life yake, lifestyle yake, kila kitu ako mbali. Aya, walikuanga na watu kama kina Royce Kim. Kina Dennis nani, no, sorry, not Dennis Mutara, anaitwa aje huyu mwingine? Akina Wakafura, akina anaitwa aje huyu mwenye wanaendanga kila wakati na nani, anakuanga each and every time anatoanga nyimbo za kukiwa na inaitwa aje campaign, anaitwa nani huyu mwenye aliimba nini, ni Wembe. Najua tu mnamjua sawa. So walikuwa ligi moja. Au saizi ukiwaangalia au wasee saizi au ni watu wenye wako mbali sana, yani kimaisha na kila kitu. But let me tell you guys, the sad thing is, yani Dennis Mutara kutoka I think Tuseme 2019, Dennis amekuwa up and down, mashida mingi. Yani tulikuja tukasikia 2020 kuwa Dennis Mutara amekuwa akikunywa pombe. It was very very sad. Kila mtu akisikia huwa anakunywa pombe mpaka analewa, analala kwa mtaro. Yani ukiangalia mpaka yani ribs zake zilikuwa zimechomwa na pombe. It was such a very sad thing. And nakumbuka akifanyiwa interview moja yenye hiyo interview ilitrend, ilikuwa ya msichana anaitwa nani, huyu mama anaitwa Shiro Stewart. Ndio alifanyanga interview na Dennis Mutara mara ya kwanza Mutara akiwa kwa hali mbaya, hali mbaya. Guys, mnakumbuka kuna time pia Mutara alikuanga ameanguka na gari. So after that, yani Dennis amekuwa mtu wa kukunywa. I don't know or it's depression, but inaweza kuwa ni depression, you never know. So nakumbuka kuwa alifanyiwa interview na Shiro Stewart. Nakwambia yani that interview was so sad cause Dennis tu hakuna, yani hata hakuwa anaweza kuongea, alikuwanga tu analia analia analia. And alikuwa anasema kuna kitu moja alikuwa anasema na alikuwa anarudia hiyo kitu mara mingi, anasema kuwa adui ya mwimbaji thũ ya mũini nĩ mũini. Kwa hivyo alikuwa anamaanisha the enemy, yani the enemy of the musician is the musician. And let me tell you guys, Dennis Mutara amekuwa hivyo, amefanyiwa interview mingi mpaka na Jeremy Damaris, watu wa Karangu Muraya, watu wamejaribu kumsaidia, wamemtumia pesa, but let me tell you guys, it's like it's not added. But let me tell you guys, saa hizi Dennis ana trend, ametrend sana for the last 3 hours, for the last 3 hours. Nakwambia ukienda kila mahali unapata tu ni Dennis Mutara. Watu tu wanamuombea guys, watu wanasema just give Dennis Mutara a second chance akuserve, cause ukweli Dennis Mutara kama kuna watu wenye Mungu anaweza tu akumbuka, akumbuke tu Dennis, cause nyimbo za Dennis huwa zinabariki watu wengi sana. Let me tell you guys, Dennis amebariki watu wengi sana na nyimbo zake. Nyimbo zake mpaka wa leo, yani ukikaa tu chini usikize hizo nyimbo, eh? Unasikia hiyo moja inasema aje, thĩna nĩ mũũru nĩ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ gweterera. If you have if maybe you are poor, sometimes you have problem. It's you know you're gonna not be able to wait, eh? Well, sometimes you look at yourself and you are poor, you see like that is your end. Eh? You see like God created you to be in that position of poorness. Huh? But he's saying God is there. When we cry at God, he come and answers our prayer. Yani anakujanga na anajibu maombi yetu. And that is true. Eh? Wengi wetu kama mimi, yani nimekuja from a very very humble background. Eh? Vyenye yani ati ilikuwa hata kukula na kukunywa ni shida. Eh? But here now I am. So guys, the sad thing is watu wame post kila mahali, yani watu tu wanamuombea guys. Acheni tu niwasomee tu niende tu kwa comment section at least muweze kujua na muweze kusikia venye Wakenya wanasema, cause let me tell you guys, kama kuna mtu mwenye ako na nyimbo zenye zinakuanga more powerful, yani ni Mutara. And here he is now in that condition, yani condition mbaya, but may God remember him. Yani mimi hii ni ombi langu, mi natuma tu kwa Mungu. I really love his song. Yani nyimbo zake mi hata nakaanga tu hapa na naeka, cause sometimes mi nikifanya kazi napenda tu nisikize nyimbo, natafuta mix, naenda tu natafuta mix tu zenye ziko na nyimbo zote za Mutara nasikiza, cause nyimbo zake zote ni nyimbo poa. Oh my God guys, it's really really sad. Mungu tu amkumbuke. Yeah, acheni niwasomee comment muone venye watu wanasema.
Okay guys, Karangu Muraya alipost akasema, acheni niwasomee kwanza venye alikuwa amesema. "This evening I had visited my brother Dennis Mutara and for sure I have confirmed that he is not well, and after calling some family members we have agreed to meet at his house tomorrow morning so as we can agree on the way forward. May Jehovah have mercy upon our brother Dennis Mutara." Akasema speed recovery and please let's pray for him, tumuombee. Alafu kwa posti ingine akakuja akaandika akasema, "God of second chance, please give your son Dennis Mutara a second chance to serve you. Please hear our prayers. Alafu dear friends, msidanganywe na hiyo page inajiita Dennis Mutara page. Saa hii Mutara hayuko Facebook na hata at this condition hawezi update all those posts. Speed recovery bro." Aha. Akamwombea speed recovery. Kwa hiyo post iko na 9, oh my God, iko na 9K, 9000 comments. Aha, kuna my friend hapa anaitwa Roxana Jane, she's my friend. By the way, she's my classmate. Aha, ni wa kwetu. Anasema, "Oh God, devil, you are a liar. This guy will be back on his feet." Ha, mwingine amesema quick recovery. Watu wa quick recovery ni wengi hapo. Mwingine amesema may our Lord remember Dennis. Na akasema akumbuke na babake hapo. Aha, mwingine amesema woi Lord have mercy on him, quick recovery Dennis. Mwingine amesema woi Ngai ririkana o kaũndũ kamwe tu Dennis aneka kega. Oh God, just remember one thing that Dennis did good. Na mwingine amesema what is life? Oh Lord of heaven, remember him as you remember Ezekiel. Aha. Mwingine amesema woi kai rĩmwe gũthiaga atĩa? How does it go sometimes? Mamungu remember Dennis. Mungu akumbuke Dennis. Mwingine amesema God of another chance, please remember Dennis and heal him. Mwingine amesema speed recovery. Aha. Mwingine amesema quick recovery to Dennis, all will be well very soon. Trust the most high God. Aha. Mwingine amesema Mutara, raise up and walk in Jesus mighty name. Oh my God, yeah. Maombi tu, maombi tu, let me tell you guys. Aha, mwingine amesema Ngai ma nĩ atĩa rĩu maũndũ maya? What is this, my God? Lord, please take the wheel. Mwingine amesema healing is your portion in Jesus name. Mwingine amesema woi God wonaga hitho-inĩ ona rĩu rwa Dennis no ya anasema just God just remember Dennis Mutara. Mwingine amesema rĩu ma nĩkĩ Ngai ma, last we saw him at his Thanksgiving event in Bruce Spring. Oha, mwingine amesema hapa tulimuona Bruce Spring, aha, event yake ya Thanksgiving. Mwingine amesema for the sake of his sorrowful passion, have mercy on Mutara, the sick, the suffering and on the whole world. Aha, mwingine amesema quick recovery to him. Last time issue yake ilileta joto kwa maserebu wetu hadi wa GP akalia. Oh yeah, sure it was, oh my God. Oh God. Mwingine anasema ni nini mbaya kwa Dennis? I like and love his songs. May the Lord Almighty restore Dennis Mutara's health and God grant him the grace of healing. Amen. May Jehovah Rapha heal him in Jesus' mighty name. Ngai aromuririkana. Mwingine amesema I remember Dennis when we had some nyama with him and a friend pale Sidai Oreng Kiambu Road. May God restore his health and may he find peace. May God remember one thing you did and come to your aid, my brother.
Yeah guys, hizo ni comments za watu, watu tu wamecomment, wanasema tu Mungu amkumbuke. Yeah, ni comment mingi sana, siwezi soma zote, but let us pray for him. Mungu tu amkumbuke, cause let me tell you, kuona mtu mwenye anafanya kazi kama hiyo akikuwa in that situation, it's so so sad. So guys, mi nitawachia hapo. Kindly subscribe to our channel, like and comment, share our videos, na nawapenda sana. Bye bye, have a nice time and take care. Bye.